Serikali imeendelea kuchukua hatua mbalimbali za kisera, kimkakati na utekelezaji wa miradi ili kukabiliana na changamoto hizi. Mikakati hiyo ni pamoja na mpango kabambe wa uhifadhi wa mazingira wa 2232 ambao umebainisha hatua mbalimbali za kukabiliana na changamoto hizo, ikiwa ni pamoja na kutoa elimu kwa umma kuhusu umuhimu wa uhifadhi wa mazingira ikiwemo misitu na kutambua fursa zinazopatikana kutokana na utunzaji wa rasilimali za misitu. Hivi sasa serikali imekuja na mkakati wa taifa wa matumizi ya nishati safi ya kupikia wa mwaka 2434 ambao kwa kiasi kikubwa utapunguza matumizi ya nishati itokanayo na misitu. Aidha, hatua nyingine zilizochukuliwa ni pamoja na kuendeleza na kuimarisha doria zinazofanywa na Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania, yani TFS, ili kulinda misitu kutokana na mioto na uvunaji holela, kuimarisha ushiriki wa sekta binafsi na jamii katika usimamizi endelevu wa misitu na kuandaa sheria na miongozo ya uvunaji na usarifishaji wa mazao ya misitu katika halmashauri zetu nchini.
Je, serikali ina mipango gani zaidi ya kudhibiti watu wanaochoma misitu kwa makusudi? Swali la pili, kwa kuwa majibu ya msingi ya wizara imesema inaandaa sheria na miongozo, ni lini sheria hiyo italetwa bungeni?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, ni kweli kwamba tumebaini moja miongoni mwa sababu za kuchomwa kwa misitu mingi hapa Tanzania ni kutokana na shughuli nyingi sana za kibinadamu zikiwemo za kilimo na shughuli nyingine za makaazi. Serikali ziko hatua mbalimbali ambazo tumeanza kuzichukua kwa ajili ya kudhibiti vitendo hivyo vya uchomaji misitu na vingine kama hivyo. Moja, tunaendelea kutoa elimu kwa wananchi ili waelewe kwamba shughuli za kibinadamu ndizo zinazoharibu mazingira, lakini ziko hatua mbalimbali za kinidhamu ambazo tumeanza kuzichukua kupitia sheria hii ya misitu ya sheria namba 4 ya mwaka 2002, lakini tumekuwa tunafanya doria mbalimbali kwenye misitu hii. Na hapa nataka nitoe maelekezo, lakini nitoe wito kwa kamati zote za usalama, za ulinzi na usalama kwenye vijiji, kata, wilaya. Moja miongoni mwa kazi kubwa tusaidie ni kulinda misitu hii. Mheshimiwa Spika, ni kweli tumeanza mchakato wa kufanya marekebisho ya sheria hii, lakini muombe tu Mheshimiwa mbunge kwamba viko vikao ambavyo vimeanza kuifanyia mapitio hii, lakini itakapokamilika tutaileta hapa kwa ajili ya kama alivyoomba Mheshimiwa mbunge.
Mheshimiwa Naibu Waziri, asante sana kwa majibu yako kwa maswali ya waheshimiwa wabunge.